Samahani blaza, nilikuwa naomba unisaidie shilingi 2000 tupate la kula. Nimefanya kazi sijalipwa ndugu yangu.
Mwangalieni huyu hata ananiomba hela ya kula. Wewe una akili kweli wewe? Kaza mtoto wa kiume, toka hapa. Toka. Wewe, si uliniomba chakula muda ule, ushapewa au bado? Haya. Waambie akupe chakula cha shilingi 2000, sawa? Pole.
Mama niwekee sahani moja.
Unajua ilikuwaje? Unafikiri wasiposaidiwa na sisi watasaidiwa na nani? Kama dogo mmoja hivi makumbusho aliniomba shilingi 30,000 nikampa ya bure. Si nilishinda pali pesa. Pali pesa anakuambia shinda zaidi ya jana. Na ukijiunga kwa mara ya kwanza unapata welcome bonus isiyozidi shilingi 380,000. Linki ipo kwenye Insta story yangu. Ukiwa unajiunga pale, kama unataka kujiunga, ukiwa unajiunga pale kwenye promo code unaandika Steve Winnie. Palipesa sasa ni mshirika rasmi barani Afrika wa Lioni. Ushirikiano huu unafungua milango ya ushindi mkubwa zaidi, mechi za kusisimua na fursa za kipekee kwa wapenzi wa soka barani Afrika. Ngoja nitakuelekeza zaidi, utajua napata wapi hela. Sasa fanya hivi, naomba namba yako ya simu kidogo.
Wewe koma wewe, nina mume sawa?
Una nini?
Nina mume.
Sasa mume amini kajua mengine.
Bana we ah. Mama niwekee sahani moja.
Dada, angalia wewe. Wewe. Ah. Wewe mbona umeagiza hicho chakula haraka wewe?
Nilichogundua unasikia? Wewe dogo ni muoga. Mimi mwanangu, sawa, nisikilize. Mimi mtu nikimfumania na mke wangu, mimi huwa naua.
Ah?
Yaani sinaga masiala, mimi huwa nateketeza.
Hey, hey, hey.
Baadaye basi nitakucheki mwanangu.
Basi poa.
Haina noma. Fresh basi. Haya poa. Mke wangu vipi? Eh? Vipi? Mbona umesimama hapa mwenyewe? Nani tena? Naona uko peke yako, kwani kuna nani tena? Nani? Wewe ni alafu umekaa unapendeza, umekaa getini mwenyewe, sasa hizo ndo nini? Hem, twende nyumbani bwana. Nani? Hem, twende nyumbani, twende ndani huko.
Sasa unajua 2 weeks ago I was in London.
Yes.
Yeah, and I went to this London Bridge. It is beautiful.
I really like the place.
You like the place too?
Yes.
Yeah, wanasema it's more than 100 years old hivi.
Sorry boss, bili yako.
Yeah. Kwa sababu nilipotoka hapo nikaenda nani Greece.
Greece.
Yeah, kuna sehemu panaitwa Santorini.
Oh wow.
Yeah, for like 2 weeks vacation hivi. Yeah, I said nimetembea.
Na mimi pia nitaenda. Boss, change.
Utaenda eh? Yeah. Keep the change. Nitaenda, utaenda pia.
Nitaenda.
Lakini nadhani
Wewe ikawaje siku zile?
mtoto kaingia ndani mwanangu, kwanza shombe shombe. Unywele unatiririka hivi rangi nyeupe. Posta bora kule.
Samahani boss, bili yako
Eh. Sio bili yangu, bili yetu.
unadaiwa.
Tunadaiwa. Tumia lugha nzuri. Nani unaitwa?
Unadaiwa. Isaac.
Isaac. Tunakushtua mwanangu, nenda tu. Wewe mkeka huu hapa.
Nini ina pepper stick mangu?
Paper stick, si ndio umekula wewe?
Ah, mimi kumbe.
Eh, umeagiza stick.
35,000.
35 na mimi 35. Ah, tumebalance.
Eh, sasa hapo.
Toa hiyo 35, mimi nitoe 35.
Kia sasa wewe lipa, nitakupa chini.
Ah, mimi sitaki chini, wewe lipa tumalizane. Mimi nakujua.
Kia kwanza nimekumbuka.
Ah ah.
Unakumbuka siku zile bibi yako alivyokuwa anauma siku zile tezi dume. Mpaka mwisho nusu afe.
Au umeanza hiyo michezo uongo?
Maliza tu.
Au umeanza hiyo michezo mwanangu?
Maliza, maliza.
Mimi nakustiri sana mwanangu. Unakumbuka kuna siku ile ulikosa hela kufanya mtihani wa jogi ule, nikakulipia 45,000. Umenipata? Hadi kwenye mtihani ukaandika aina za madini nani wa Kristo na Waislamu, unakumbuka? Mimi nakustiri sana mwanangu, afu leo unafanya nini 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 nini?
Jifanya mjanja eh. Jifanya mjanja eh. Unakumbuka siku zile choo cha kulipia?
Eh.
Ulivyoingia alafu ukawa hauna hela, nikalipa mimi.
Eh.
Unakumbuka?
Sasa choo cha kulipia.
Samahani boss. Samahani boss.
Maana utanilipia.
Muda wangu unaisha, naomba mlipie.
Wewe naye tukwambia tuna discuss huku tunakulipa bwana, nenda bwana.
Babu tuna discuss. Muda wangu shift yangu hii inaisha.
Sasa shift nini bwana, cultivation nenda bwana, unazingua toka bwana.
Anko, shift vipi? Lipeni bwana. Naenda kumuita meneja.
Ita manager nani chambuso waite.
Nani?
Lipa.
Wewe lipa.
Silipi.
Mwanangu mimi sina hela.
Lipa, mimi sina hela.
Mimi sina hela.
Mimi sijui, mimi naenda chooni.
Wewe sikia mwanangu, lipa bana.
Silipi.
Acha hizo. Acha hizo.
Silipi.
Huyu jamaa huyu. Jamaa anafeli sana.
Ni hao hapo hivi.
Habari yako?
Ah, salama.
Kwa wenyewe ndio mnakunywa vinywaji, kulipa ni changamoto.
Hapana, hapana. Tulikuwa tu tunajua tulipeje, tulikuwa tunaongea ongea, tunajua tena.
Okay. Sasa hapa nikwambie kitu kimoja. Endapo sheria ikifuata mkondo, mtakuwa kwenye hali mbaya sana.
Hapana, tusikie huko.
Yaani hapa sio, hii sio sehemu ya kanisa kwamba mtakunywa bure.
Tusikie huko. Oa, meneja huyo.
Hapa tunakoelekea nitawaletea walinzi.
Ayubu.
Wewe. Tambo.
Namdai 200,000.
Ayubu kumbe huyo?
Namdai 200,000.
Ah, kumbe wewe mzee wetu wewe.
Kwa hiyo mwanangu ulijua hatutakutana mwanangu.
I said.
Sikia 70 hapa, maliza nikudai 130,000.
Sasa Andrew, sikia, sina keshi hapa.
Nini? Hauna keshi? Haupo dunia gani wewe? Yaani sasa hivi hamna visingizio. Wataka ulipe vinywaji una mix. Sijui nepi, sijui mimi una mix. Sijui demu wako naye una mix. Hamna visingizio sasa hivi. Alafu uzuri sasa ukimix kwa kutumia mix super app hii. Unapata mix point, unazibadilisha baadaye zinakuwa pesa au dakika au SMS, yani wewe tu. Fanya hivyo mix tumalize nikudai 130,000.
Sawa sawa. Ngoja basi niongee na walinzi.
Ongea na walinzi.
Sina kesi kabisa.
Njoo manager nani njoo. Majina yanaumba, unajiita Ayubu tena usiteseke. Mix hapo chapu.
Hebu naomba nipa namba ya Yasi.
70 50 na 52.
Hebu ngoja kwanza. Unakumbuka ile?
I say, hakuna mtu anayejifanya anaifahamu Marekani vizuri kama yule ambaye hajai kwenda Marekani ila ana ndugu kule. Anakwambia ujue mimi na kaka Marekani. Mwambia kakako kabisa kabisa. Yaani akitoka yeye nafuata mimi. Mbona katoka kwenda Marekani hujamfuata kama rais? Mfuate sasa. Akikupa stori za Marekani sana anakwambia kwa sababu umeona ile Trump ile risasi yake ile pale silikuwa Santa Monica Boulevard pale. Mbishie sasa. Sasa unabisha nini wakati brother anaishi maeneo yale? Nani wewe? Mesha akisikia Abednego. Alafu sasa hao ambao wanaishi Marekani huwaga wapendi kurudi Bongo mara kwa mara. Kazi yao kutuma dola 100 tu. Tuma dola 100, wewe unachukua dola 100 yao ile unabetia na pali pesa. Ila wakirudi baada ya miaka 10 hiyo wanakuja na zawadi, wanakuletea viatu. Wewe unaweza kadhania kwa nia njema, hapana. Yaani maana yake upo sana hapa Tanzania. Anakupa viatu ili tembee tembee Dar es Salaam na jua hili. Uteseke. Umenipata vizuri hapo? Kazi yetu sisi wa Bongo ambao tuna ndugu Marekani ni kwenye video call, maswali mengi. Ko blaza hapo kama saa ngapi huko sasa hivi? Anakwambia hii hapa saa 12. I say. Kwa sisi tukilala nyewe mnaamka ni. Hatari. Sema huko iPhone si bei cheche sana huko eh. Unaambiwa maisha mazuri. Ila wana tabia mbaya hao. Wewe sisi tunapenda kwenda kule tupate maisha mazuri, wao wanakuwekea vizingiti. Unamuuliza kwa mshahara wako kama shilingi ngapi? Anakuambia dola kama 5,000 hivi. Uko kwenu kama yani umesikia alivyosema uko kwenu. Yeye kashajitoa sio mbongo tena. Wanipata vizuri. Uko kwenu kama milioni 12. Hiyo si nyingi. Sio nyingi mdogo wangu. Hapo hawajakata kodi kwa sababu IRS wanachukua kama dola 4,000, mimi nabaki na 1,000. Sijala hapo. Mbongo umwambie vyote akisema sijala hapo unasema kweli hiyo hela si ndogo hiyo. Wanipata vizuri. Kwa hiyo usihangaike na maisha ya watu ndugu yangu. Hapa hapa Bongo kuna fursa. Paripesa wamekuletea fursa. Kwa sababu ukibeti na Paripesa, kwanza application yetu kutumia ni rahisi sana. Alafu ndani sasa ukiingia ukishajisajili, ukijisajili unatumia promo code yangu mimi Leonardo, ukiingia ndani unakuta odds kubwa. Yaani una beti unasema hapa hela inakuja nyingi. Hapa sijagusia bonus. Bonus mpaka 380,000. Na weekend hii mechi ni kali sana ndugu yangu. Kuna Manchester Derby, Man U na Man City, kuna Barcelona na Valencia, sio Valencia, Valencia. Umenipata? Na Al Ittihad na Al Nassr. Check mechi hizo, unakosa hela hapo wewe. Paripesa jana niliweka dau, leo nimeshinda kuliko jana.